From Ngong Road, because this is Kibera Drive, one of the main roads leading into the Kibra slums. The anxiety is palpable, much as the residents are awaiting the final declaration from Bomas. And perhaps if my cameraman Oti could pan, you could see some of the businesses that are ongoing here. The grocers going about their work here, a few of the residents walking in and out of here. But we will also be walking down that road at some point, just give you a picture of what is happening down here, because a few meters from where we are, there's also some police presence. Some of them are here, others in the interiors of the slums in anticipation of any reaction to the declaration from Bomas. Remember, this is Kibra constituency, one of the presumed strongholds or the support bases of the National Super Alliance. I wanted to show you just a shot of the police officers from a distance who are just patrolling this section of the town, just to, of course, be on standby just in case anything happens. Besides that, there's also a patrol that has been ongoing around the slum by police in a chopper. They're of course trying to survey the situation as it is. And the residents here, as the few that I was able to speak to before I went on air, saying they expect peace after the final declaration, but there are those that insist that the man to be declared as a winner has to be the man that they voted for largely in this constituency, and that of course being a National Super Alliance presidential candidate Raila Odinga. And therefore that announcement from Bomas will be one that will be highly anticipated by the residents here. Back to you in studio.
Murimi, it's interesting that you've mentioned there's a little bit of security around there. What are the residents on the ground saying about what's currently happening at Bomas and the fact that probably the country will get to know who the next president will be in the next couple of minutes, if not hours?
Well, the few that I have been able to speak to, and I will be speaking to some that are here to just get a feel of what they feel about the situation as it is, have said that they hope for peace after the declaration from Bomas. But let's get to hear from them their feel about the tensions that are there in other parts of the country and the anxiety over that declaration. Ndugu, shukran sana kwa kuungana nasi. Ni dakika chache tu ama masaa machache tu tuweze kujua nani rais mteule kutoka kule Bomas. Unatarajia nini?
Si kilotarajia mandhi hapa Kibera, hata vile ukicheki kuna tension. Kingia hivi ndani kwa ndani hivi mahali kao limo au wajaka masha matairi sasa wanasema hao wanaenda ku announce prezo wao kivya. Na sasa unajua hakuna vile weza ana president anaweza announce mara mbili. Hiyo vya inaleta vita, lakini huku juu si tuko sawa, but tukiingia huko ndani ndo kuna shida, but hatuyuko poa vile, tuko na wasiwasi wasiwasi hivi unaona. Sababu anytime tu kinaweza umana.
Na licha ya kusema kwamba mtafanya maamuzi yenu ya nani atakuwa rais, mlijitokeza kupiga kura nyinyi kama wakaaji wa eneo bunge hili la Kibra?
Yeah, watu walipiga kura, kila mtu alikuwa anapiga kwa party yake alikuwa anataka. But kitu iko, jua kitu sisi tunaomba ni amani. Si hatuombi ule ile tu itatangazwa tu, atatangazwa ni huyo tu ndo atakuwa. Hakuna vile tunaweza fanya tunaweza tukajichenchia ama nini. Prezo ni ule ule umetangazwa na IEBC. Kuna mahali ingine anaweza tangazwa prezo.
Mfano, ulipigia kura katika kituo kipi?
Mimi nilipigia Kibra, Kibra Old School.
Na wakati ukipiga kura uliona hiyo shughuli ilikuwa vipi, na utakubaliana na matokeo kutokana na shughuli ambayo wewe mwenyewe uliweza kushiriki?
Sasa unajua si kaa raia hatuwezi tukajua. Si tulipiga tu kura, yani tupige tu but kama kulikuwa na vitu zingine za chini kwa chini si hatuwezi jua. Hapo hatuwezi tabiri. Labda hiyo ni gavana upinzani wenyewe ndio wanajua. Lakini sisi kwa sisi hatuwezi jua kama kuliibiwa ama walihack. Hiyo tu sisi hatuwezi tukajua.
Naam, shukran sana. Wacha tuzungumze na wengine wako hapa chini kabla hatujaweza kuelekea kule ndani kuweza kuona hali ilivyo, manake ni dakika chache ama masaa machache tu tuweze kujua nani atakuwa rais mteule wakati IEBC wakifanya maamuzi yao kule Bomas. Naona kuna wengine hapa labda wanaweza tupa mawili matatu kuhusiana na wanachotarajia. Ndugu, kama unaweza zungumza nasi tu tufahamishe, ni dakika chache ama masaa machache tu tuweze kujua rais mteule ni nani. Wewe una matarajio yapi kama mpiga kura katika eneo bunge hili la Kibra?
Si mimi nangojea tu matokeo. Tujue ni nani na ameshinda nani hajashinda, hivyo tu. Hatutaki maneno mengi.
Na wewe mwenyewe uliweza kushiriki katika shughuli hiyo ya kupiga kura?
Si nilishiriki tayari. Tayari kura yangu iko ndani.
Na shughuli yenyewe, manake matokeo yatakuwa ni matokeo ya hiyo shughuli ambayo uliweza kushiriki, uliona kama ilikuwa sawa kwa maoni yako?
Mimi siwezi changia hapo juu. Walisema tungoje watu wa IEBC ndio watuambie matokeo. Sasa sisi tunangojea.
Naam, shukrani sana kwa wakati wako. A few of the voices of the residents of Kibra here. As I said, we are stationed not very far from the main entrance to Kibra here. This of course being the Kibra Drive. Unataka kuzungumza nasi? Labda unaweza tupatia maoni yako. A few of the residents here are waiting in anxiety for the final declaration from the IEBC at Bomas on who is the president-elect in this particular election year. Back to you in studio.
Keep an eye on what's happening there for us. We'll keep crossing over to you. I'm making reference to the gentleman you spoke to earlier on, and he was saying wako na wasiwasi. Ningependa kujua wasiwasi ni wa nini, manake Matiang'i.